Wao kuegemea ukomunisti na uliberali, yani atheistic socialism uliokuwa ugharibi.
Ratiba yenyewe iko hivi. Leo tunafanya ufunguzi kwa baada ya misa takatifu, na baadaye kesho tutaanza mikutano rasmi katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere ule wa kimataifa wa mikutano, Mwalimu Nyerere International Convention Center, ambapo tutakuwa pale kwa muda wa siku tatu, tarehe 11, 12 na 13.
Kwa hiyo maaskofu wetu waliona bora kanisa lijipange kuwa shule ya kulea viongozi katika asili Vyuo vikuu kama vile Makerere vikifuatiwa na kile cha Nairobi na hapa Dar es Salaam vilikuwa vimeanza tayari.
Kuanzia tarehe 14 ambayo itakuwa ni mikutano ya mababa askofu wenyewe tunaita business session, itafanyika kwenye katika kumbi za Msimbazi.
Viongozi wa kisiasa na wa kiraia waliokuja mara nyingi walikuwa
Naam.
Kwa hiyo pale Msimbazi wakina baba watakuwa kuanzia tarehe 14, 15 na 16, na watahitimisha na uchaguzi wao wa viongozi wapya wa AMECEA.
bidhaa za vyuo hivi na vingine vigango. Na kanisa Katoliki wakati huo lilikuwa limepata vyema katika elimu ya shule ya msingi na vyuo vya Uhindi.
Aha. Kabla tujafika huko kwenye swala zima la uchaguzi, pengine kwa hii session ambayo zitaendelea siku ya kesho na kesho kutwa, hasa wahusika hasa ni mababa tu peke yake ama pengine hata waumini nao watakuwa na fursa ya kuhudhuria?
Ilikuwa bado haijagusa katika elimu ya vyuo vikuu, na mafundisho yaliyotolewa yalikuwa yakisema kwamba ni wakati mwafaka wa kanisa kupata elimu na vingine vya viongozi wanaoongozwa na maadili, viongozi ambao walikuwa na sifa za juu na uadilifu, lakini wakati huo huo ambao walikuwa watu waadilifu wa maadili, wakiongozwa na maadili ya Kikristo na Injili.
Kuna waamini na wadau mbalimbali wa mambo ya mazingira. Tutambue kwamba mada kuu ni utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya mwanadamu. Kwa hiyo hizo siku tatu kuanzia 11, 12 na 13 zitakuwa kwa ajili ya kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu mazingira, hasa kwa mwanga wa ule waraka wa Papa Laudato Si aliyoutoa mwaka 2015 unaohusu mazingira, yani dunia yetu hii tunamoishi, kwamba binadamu wote tunao wajibu wa kutunza mazingira yetu.
Yote haya yalipelekea kuwa na chombo cha pamoja kitakachoweza kuyarekebisha, na hapo ndipo ikazaliwa AMECEA. Mkutano wa kwanza ulifanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa askofu wetu Baraka Msimbazi Center
Sasa mababa wanakuja kujadiliana kuona ni kwa namna gani
Namna gani?
tarehe 17 hadi 16 Julai 2021 chini ya kauli mbiu uhai wa
wametimiza yale mawazo ya Baba Mtakatifu au yale maagizo ya Baba Mtakatifu kuhusu mazingira.
Kuna katika huu waraka ambao Baba Mtakatifu aliutoa, kuna maeneo 7 nafikiri kama sijakosea.
kanisa ndani ya Afrika, yaani kituo cha Chache na Afrika. Ajenda za mkutano huo zilikuwa hizi: kanisa na vyombo vya mawasiliano, yaani elimu kwa kuwa na TV, vipindi matangazo ya video na viwanda vya utangazaji, malezi ya kiroho kwa mapadri wa majimbo, hitaji la kuwa na kituo cha maboresho ya
Kuna maeneo 7 ambayo Baba aliangazia zaidi katika kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, lakini na mambo mengine. Natamani pengine huyu mtazamaji anayetuangalia umgusie tu kidogo pengine baadhi ya yale ambayo Baba Mtakatifu aliainisha katika waraka wake wa Laudato Si.
Baba Mtakatifu alisisitiza kwamba hii dunia ni nyumba yetu sisi sote, kwa hiyo lazima tutunze kwanza rasilimali zilizoko, miti, madini, maji na mambo yote tunao wajibu wa kuyatunza.
uchungaji na malezi endelevu, uwezekano wa kuwa na chuo kikuu kimoja kinachounganisha nchi za AMECEA, mpango mkakati wa kuwa na elimu ya pilipili mbele, maendeleo ya shule za Kikatoliki na elimu ya Ukatoliki, yaani elimu ya kuwa na mtaala wa somo la dini, the
Vile vile tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira na wenyewe tunayahifadhi, kwa sababu mazingira yanahitajika kuhifadhiwa.
Kabisa.
Christian Religious Education Syllabus.
Kwa hiyo yasipohifadhiwa tutayaharibu.
Masuala yote yanayohusu} haki na amani katika eneo husika yalijadiliwa.
Lakini vile vile tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba sehemu ambapo mazingira yameharibika tunayarudisha tena katika hali yake ya kawaida.
Katika mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA ambao uzinduzi wake ni leo mahali hapa,
Kwa hiyo watu wote tunao wajibu. Lakini vile vile alisisitiza kwamba watu mara nyingi hufikiri kwamba uharibifu wa mazingira si dhambi.
kauli mbiu ni ekolojia fungamani.
Uharibifu wa mazingira ni dhambi. Kama mtu anaharibu mazingira akijua kwamba anaharibu mazingira, hiyo ni dhambi.
Ekolojia fungamani ni ajenda iliyochaguliwa katika mkutano unaozinduliwa leo, ambapo waratibu wa kitaifa wa Caritas na Tume ya Haki na Amani wa mabaraza ya
Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaitunza dunia yetu ambaye ni mama yetu sisi sote.
Juzi kama sikosei, juzi yes, nilipata nafasi pia ya kuwa katika press conference pamoja na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Father Charles Kitima, akazungumzia kuhusiana na swala zima la katika hizi session ambazo zitaendelea pale Mwalimu Nyerere, pengine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kujumuika pamoja na mababa hawa kutoka nchi wanachama kuzungumza nao.
maaskofu wamezindua utafiti juu ya maendeleo ya waraka wa Laudato Si kuhusu maendeleo endelevu na fungamani. Laudato Si ni jina la waraka wa Baba Mtakatifu Francisco aliotoa mwaka 2015 wakati wa sherehe ya Pentekoste iliyofanyika tarehe 24 mwezi wa 5.
Hilo likoje hasa katika upande
Laudato Si
Ni kweli
huo?
ni maneno ya utangulizi katika utenzi wa Mtakatifu Francisco wa Asizi kwa ajili ya viumbe, The Canticle of Angels, yani Laudens Creatura, wa mwaka 1224 aliotunga baada ya kupata nafuu baada ya kuugua kwa miezi
siku ya tarehe 12 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuja kuzungumza na mababa askofu pamoja na wadau wengine mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya mkutano huu. Na ajenda kubwa ni hiyo hiyo ya mazingira.
Mazingira.
kadhaa.
Tunatambua kwamba hata sisi wenyewe hapa Tanzania tunashuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira.
Mtakatifu huyu Francisco wa Asizi anaanza kwa kushukuru Mungu akisema Laudato Si Signore, yani blessed be you my Lord.
Kwa hiyo ni wakati sasa muafaka wa mimi na wewe na wewe mpenzi mtazamaji kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anatumia juhudi za makusudi za kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu.
Mtakatifu Francisco wa Asizi anamshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji wa dunia.
Na kwa upande wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kuna huu mradi wa kuhakikisha kwamba mazingira hayo yanatunzwa.
Anatafakari na kumwona Mungu katika mwema wa jua, upepo, dunia, maji na mambo yote yaliyoko duniani.
Pengine sasa tukifanya tathmini ya kwetu sisi labda na nchi ambazo zipo katika umoja huu wa AMECEA, sisi nafasi yetu hasa iko wapi?
Anaiona dunia kama dada yetu, kwa hiyo sisi ni ndugu zake, na pia anaiona
Tunajiona wapi katika swala zima la utunzaji wa mazingira?
Sisi kwa sababu ni sehemu ya Watanzania,
dunia kama mama mother earth.
Naam.
hatuko nje ya Watanzania, tunao wajibu vile vile kama zilivyo taasisi nyingine, na sisi tumejipanga kutoka baraza lenyewe katika ngazi ya baraza, katika ngazi ya majimbo, tunateremka chini katika ngazi za parokia, vigango, jumuiya ndogo ndogo mpaka familia, kwamba kila mmoja tutaainisha kwamba ni nini kinachotakiwa kufanya.
Kwa vile kwayo inatunzwa na rasilimali zake. Kupitia utenzi huu wa viumbe, Baba Mtakatifu wetu Francisco anatualika sote katika waraka wake wa kichungaji Laudato Si kama kanisa na watu wote wenye mapenzi mema kuona umuhimu wa kuitunza dunia yetu ili iendelee kuwa sehemu salama na mahali bora pa kuishi.
Kwa haraka haraka tulisema kila familia iweke lengo la kupanda miti 10
Anatukumbusha kuwa
Kila
kila
dada yetu mama yetu
familia.
mwaka, kila familia.
dunia analia kwa kukumbuka kama ule wa uzazi.
Kwa hiyo tukitazama familia zote zilizoko hapa Tanzania, tuna uhakika kwamba tutakuwa na miti mingi ya kutosha.
Waraka wa Mtume Paulo wa Filipi sura ya 8 aya 22.
Lakini kuwepo na mikakati katika vigango, kuwepo na mikakati katika parokia, kuwepo na mikakati katika majimbo, na haya yote yataainishwa katika mikutano yetu.
Anatoa mwaliko wa kuijali na kuitunza kama yeye pamoja, yaani dunia yetu. Mkutano huu wa 20 wa mabaraza wa
Ndio ajenda kuu. Na mtazamaji wa Television Tumaini,
ya